Juni 11, 2025, India imekutwa na pigo kubwa sana baada ya ndege yake ambayo ilikuwa inafanya safari za kimataifa iitwayo Dreamliner Boeing 787 kuanguka baada ya kushindwa kupaa muda mfupi tu baada ya kutoka kwenye uwanja wa Ahmedabad. Ndege hiyo iliripotiwa kushindwa kupaa kutokana na hitilafu ambayo ilitokea na kurudi chini na kwenda kudondokea katika jengo la makazi ya madaktari ambapo ilipelekea vifo vya watu wengi sana. Ndege hiyo aina ya Dreamliner iliripotiwa kushindwa kupaa na ndipo kapelekea kudondoka kwenye makazi ya madaktari na kusababisha vifo karibia abiria wote, na inasemekana abiria mmoja tu ambaye mpaka sasa yuko na hali salama. Na ndege hiyo baada ya kushuka chini iliwaka moto. Vitengo mbalimbali vya uokozi India vilipambana kadri iwezavyo kuisaidia ndege ile na abiria wa mule, lakini jitihada zao ziligonga mwamba. Tukio hili lilikuwa pigo kubwa sana kwa wananchi wa India na serikali yake, kwani ajali hiyo ilitokea baada tu ya ndege hiyo kufeli kuruka. Waziri wa mambo ya nje wa India Randhir Jaiswal alitoa salamu za pole na pia rambirambi kwa wafiwa wote ambao ndugu zao, jamaa zao walikuwepo kwenye ndege hiyo. Ni taarifa za huzuni, ni taarifa za kusikitisha, lakini kiongozi huyo amewapa moyo na kuwapa pole pia wale wote ndugu na jamaa wa wasafiri hao. Lakini bado wanaendelea kutafuta chanzo kikubwa cha ndege hiyo mpaka kudondoka, japo inasemekana kuwa ilishindwa kuruka na kupelekea kudondoka. Naam. Juni 11, 2025, India imekutwa na pigo kubwa sana.